Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha Biblia na Maisha ya Mwanadamu. Hii leo tupo Buseresere na nimekutana na wachungaji wanaotoka kanisa la Faith Mission of Tanzania.
Faith Mission.
Ninaye Pastor Daniel Mlashani, lakini pia ninaye Pastor Daniel Mjuni. Hao watakwenda kutuelezea nini maana ya kuzaliwa mara ya pili, na wao ndio mabalozi na ni wachungaji wanachunga kundi kubwa kwa ajili ya kuelimisha na kuweza kumfikia Mungu kwa ukaribu zaidi. Karibuni mfuatane nami. Jina langu naitwa Kasimilian Basa na hii ni Geita TV. Karibuni sana tu wote.
Asanteni sana. Jina langu naitwa Pastor Daniel Mlashani kutoka kanisa la Faith Mission of Tanzania, tawi la Buseresere. Karibuni sana.
Asante. Na mimi naitwa Mchungaji Daniel Mujuni kutoka Faith Mission Church of Tanzania. Karibu.
Asanteni sana wageni wangu ambao umetufikia hapa kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa Mungu na jamii kubwa ili iweze kuelimika. Lakini pia kwa kuanza tu tupate ufafanuzi kuhusiana na kuzaliwa mara ya pili, maana yake nini? Mtazamaji wa Geita TV angependa kufahamu.
Asante. Kuzaliwa mara ya pili ni jambo zuri katika Biblia. Kuzaliwa mara ya pili kunatamkwa na Bwana Yesu mwenyewe katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3, anaposema kwamba amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Lakini cha msingi kwa swali lako ndugu mtangazaji, umeuliza maana yake ni nini? Maana yake kwa haraka, kuzaliwa mara ya pili ni kile kitendo ambacho mtu anabadilika kimtazamo, kifikira na kimatendo kutoka katika utu wake wa kale na tabia za ukale, na pale sasa anapopata mwanga wa Bwana Yesu Kristo ndani ya moyo wake, anabadilika kitabia, kifikra na kimtazamo, na huko ndiko kuzaliwa mara ya pili.
Labda pengine Mlashani, Pastor Mlashani, labda unaweza ukajenga mawazo mengine.
Ndiyo, kuzaliwa mara ya pili, naomba nisome kama alivyoweza kutamka Yohana 3:3. Anasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Unaona, Yesu mwenyewe anasema kwamba kuzaliwa mara ya pili ni lazima, sio ombi. Yaani ili mtu auone ufalme, awe na nguvu ya kuona ufalme wa Mungu, lazima azaliwe mara ya pili. Nikodemo alipouliza kwamba yeye alijua ni kuzaliwa mara ya pili ni kimwili, kumbe ni kiroho, akasema, je, mtu mzee atarudi ndani ya tumbo la mama yake? Yesu akamjibu akamwambia, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo hii inatupa kutumaanisha kwamba kuzaliwa mara ya pili sio mwilini, hapana, ni kiroho. Ndani ya moyo wake mtu anatubu dhambi zake, anabadilika, anamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wake, matendo yake yanabadilika, anakuwa mpya. Ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili.
Sasa pengine wangependa kufahamu au kuelewa kwa undani zaidi. Sasa kuzaliwa kiroho inakuwaje? Kuzaliwa kiroho.
Kuzaliwa kiroho, hapa inabidi mtazamaji wetu ajue ya kwamba mwanadamu yuko katika namna tatu. Kuna mwili, kuna nafsi, kuna na roho. Tafsiri ya haraka haraka ni kwamba Mwili inakupa the world consciousness, ndiyo inafanya nijue kama kuna joto au kuna baridi. Lakini nafsi ndiyo mimi mwenyewe. Ukisikia mtu anasema sipendi kunywa maziwa, maana yake sio mwili wake, isipokuwa ile ndiyo nafsi, mtu mwenyewe. Alafu roho ni sehemu ya Mungu ndani ya mtu. Ndio maana Biblia inasema Mungu baada ya kumuumba Adam akampulizia pumzi. Sasa mwanadamu akawa nafsi iliyo hai, maana yake nafsi yenye roho ambayo ni sehemu ya Mungu katika mtu. Sasa tunaposema kuzaliwa kiroho, tafsiri yake ni kwamba mtu sasa anaanza kuongozwa na Roho wa Mungu. Maana yake ni nini hapa? Maana yake ni kwamba sasa mtu haongozwi na mwili wala nafsi na mawazo yake, isipokuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Wataalamu wanasema inatokea kitu tunachokiita the life paradigm shift. The life paradigm shift ni kwamba mwanzoni ulitawaliwa na mwili, ulitembea kwa uzinzi, uasherati, wizi, hasira, mafarakano. Haya mambo yalikutawala na ndiyo yanayokuongoza. Lakini sasa anapoingia Roho wa Mungu, ukamwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, mambo yanabadilika. Yakibadilika sasa, mtazamo, fikra vinabadilika, na vikibadilika sasa mtazamo na fikra kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, mtu sasa anabadilika hadi matendo. Aliyekuwa na hasira anakuwa mpole, aliyekuwa mkorofi anakuwa mtu mwema, aliyekuwa mgomvi anakuwa na upendo. Kitendo sasa cha upendo, furaha, kicheko, utu wema, kufadhili vinapoingia ndivyo vinadhihirisha huyu mtu kabadilika na amezaliwa mara ya pili.
Ni matendo ya ajabu na ni makuu kweli kweli. Kuzaliwa kiroho ni kuongozwa na Mungu mwenyewe. Lakini pia labda mtazamaji angependa kujifunza sasa, kuongozwa na Mungu kunahitaji misingi gani ili kufikia huo ubatizo ambao mnauzungumzia nyinyi?
Kuzaliwa kiroho kunahitaji hatua zifuatazo. Kwanza, lazima mtu asikie neno la Mungu. Kusikia neno la Mungu. Kwa nini kusikia neno la Mungu? Kwa kuwa Mungu hukaa katika neno. Lakini ukisoma katika Marko 16 mstari wa 16 uone jinsi ya kulipokea neno na kuliamini neno. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Lakini Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo mtu hawezi kuamini neno la Mungu mpaka asikie neno la Mungu. Kwa hiyo akishasikia neno la Mungu akalipokea, tayari ni hatua ya pili, ya kwanza ya kuzaliwa kiroho. Hatua ya pili ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia imesema kwa ukiri wa mtu, mtu hupata wokovu. Kwa hiyo mtu akisha ukiri akasema mimi ni mtenda dhambi na sizitaki dhambi na sihitaji kuwa wa shetani, kwa ukiri ule anaokoka na ile dhambi inatoweka, matendo ndani ya moyo wake yanaanza kubadilika. Hatua nyingine ni kubatizwa. Akishapokea neno akaamini, akabatizwa kwa maji, tena maji mengi, kitendo hicho kinamfanya mtu huyo anaendelea kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo akishazaliwa sasa kiroho, ambapo amebatizwa, amelisikia neno, amebatizwa na matendo yake yamebadilika, kitendo hicho kinambadilisha mtu fikra zake, mtazamo wake na tabia zake moja kwa moja. Kwa hiyo tukishaona mtu alikuwa jambazi lakini amebadilika, sisi watu wa rohoni tunajua tayari amezaliwa mara ya pili.
Kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa kwa maji mengi. Labda pengine mtazamaji haelewi wa Geita TV, angependa kufahamu huu ubatizo unamlenga nani?
Kama alivyosema mchungaji Daniel Mlashani kwamba kuna hatua ili mtu azaliwe mara ya pili lazima asikie neno, Akishalisikia aliamini, akishaliamini sasa achukue hatua ya kumkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, na akishamaliza sasa mtu huyu anakubali, anabatizwa. Akishabatizwa sasa basi atawekewa mikono na kisha tunaamini sasa anaingia katika hatua ile ya kujifunza na kujifunza, na anabadilika kitabia, kifikira, kimtazamo, na anakuwa amezaliwa mara ya pili. Sasa kwenye ubatizo kama ulivyouliza sasa, ubatizo kwamba unamlenga nani? Ubatizo ni wa watu wote. Watu wote. Watu wote lazima wasikie neno la Mungu. Wakishalisikia waliamini, wakishaliamini sasa wamkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, alafu wabatizwe. Alafu wakishabatizwa, Biblia inasema mkisha wabatiza muwafundishe kuyatimiza yote. Kwa hiyo ubatizo ni wa watu wote. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma Marko sura ya 16 mstari wa 15, Biblia inasema enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka. Tafsiri yake ni kwamba Injili kwa maana ya habari njema ni ya watu wote, ni ya viumbe vyote. Sasa kati ya viumbe vinavyohubiriwa hawataamini wote, labda wale wachache wanaoamini ndio sasa wanabatizwa, na ukishabatizwa ni hatua ya kwenda kwenye kuzaliwa kiroho na kukamilisha sasa utaratibu wa kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo ubatizo ni wa watu wote, Injili watu wote. Kuzaliwa mara ya pili kumeletwa hapa duniani ni kwa ajili ya watu wote.
Wote.
Mtazamaji wa Geita TV, sasa umealikwa, hakuna gharama. Ubatizo ni wa watu wote. Labda pengine wangependa kufahamu sasa huu ubatizo sasa, labda pengine kwenye makanisa yenu mnavyofanya ubatizo huu unakuwa labda na gharama yoyote kama vile wanavyoweza kulipa ada na kadhalika katika mashule? Labda watu wengine wanashindwa kuwa na wito wa kuja kubatizwa kwa sababu ya umaskini.
Yes. Asante sana. Ubatizo hauna gharama yoyote. Gharama inayochukuliwa ni mtu mwenyewe kukiri na kutubu dhambi zake na kukubali kubatizwa. Na katika kanisa letu la Faith Mission la hapa Buseresere na makanisa mengine yote ya kiroho, hatubatizi mtu ambaye hana uwezo wa kukiri. Ina maana awe na akili timamu, awe mtu mzima anayejua mema na mabaya, akubali mwenyewe ndipo abatizwe. Na hatubatizi watoto wadogo kwa sababu gani? Yesu mwenyewe tunaona alitoka mwenyewe akaenda kwa Yohana Mbatizaji akasema unibatize. Kwa hiyo kwa nini hatubatizi watoto? Kwa sababu wenyewe hawana uwezo wa kujua jambo jema na baya. Watoto sisi tunawaombea tu, tunawaweka wakifu. Hata Yesu aliombea watoto ila hakubatiza watoto. Na maana ya Mkristo ni mtu mfuasi wa Yesu Kristo. Lile Kristo aliloliagiza unalifanya, lile alilofanya na wewe unalifanya. Maana ya ufuasi ni kwamba ni mwanachama wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hatuna gharama yoyote kwenye ubatizo. Gharama tunayoitaka ni kukiri na kukubali kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Na kwa nini sasa ubatizo huu unabatizwa kwenye maji mengi peke yake?
Aha, maana ya neno kubatiza ni neno la Kigiriki baptize, maana yake zamisha majini. Kwa hiyo lile neno limetolewa. Waswahili wanasema kubatiza, Waingereza wanasema baptize, Wahaya wanasema okubatiza au wanasema baptism kwa maana ya baptism, lakini yote wanatoa katika Kigiriki ambacho baptize maana yake ni kuzamisha majini. Na hili linafanyika kwa sababu Mungu alikuwa ameahidi kwamba hatua za mtu kuzaliwa mara ya pili lazima maovu yake yakazikwe ndani ya maji mengi. Katika kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 19, kama unaweza kufika fika haraka, kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 19, Nabii Mika aliagizwa na Mungu mwenyewe 7:19.
Mika 10:7.
Sikia, Mungu ubatiza aliutabiri mapema kabla hata hujaanza. Mika 7:19 Biblia inasemaje?
Ninaomba nisome. Atarejea na kuhurumia,
Anasema Mungu atarejea na kutuhurumia
Atayakanyaga maovu yetu,
Na atayakanyaga maovu yetu,
nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari.
kwamba atachukua dhambi zetu zote na kuzitupa katika vilindi vya bahari.
Yes.
Tafsiri yake ilikuwa kwamba lazima maji mengi yawepo, yakisha kuwepo dhambi zetu zitupwe katika kilindi cha bahari.
Yes.
Sasa siku zilipopita miaka mingi, Bwana Yesu mwenyewe akataka atoe alama kwamba tutakachokifanya tutakuwa tunazamishwa majini, ikiwa ni ishara ya kuzitupa dhambi katika vilindi vya maji. Tafsiri yake hapo inaonekana moja kwa moja kwamba ubatizo lazima uwe wa maji mengi. Lakini ushahidi mwingine nimalizie huko katika Yohana sura ya 3 mstari wa 22.
22. Yes.
Yohana 3:22.
Baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi. Akashinda huko pamoja nao, akabatiza.
Yesu akawabatiza wanafunzi, lakini Yohana,
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni,
hapo ndipo kuna point kwamba Yohana alikuwa akibatiza huko Ainoni,
karibu na Salum,
karibu na Salimu. Kwa nini Yohana alienda Ainoni karibu na Salimu?
kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Kwa sababu huko ndiko kulikokuwa na maji tele.
Tele.
Hakubatiza kwingine kwa sababu maji yalikuwepo, lakini kidogo, yako kwenye ndoo, yako kwenye bakuli, yako kwenye dumu.
Ndio.
Lakini wao walisafiri kwenda Ainoni karibu na Salimu.
Ndio.
Biblia inasema kwa sababu huko ndiko kulikokuwa na maji mengi. Nini maana yake? Ni kwamba ili litimie lile andiko lililoandikwa la nabii Mika kwamba wakati utakapofika dhambi za mwanadamu zitatupwa katika vilindi vya bahari.
Yes, yes.
Ndiyo maana maji mengi Biblia imeyaonyesha kwamba ndiyo ubatizo ambao kibiblia una ushahidi na ndiyo msingi wenyewe. Asante.
Na pengine sasa huu ubatizo, mtu anapokuwa tayari amekwisha batizwa, labda atabeba majukumu gani ili kukamilisha ubatizo na kuwa mfuasi?
Asante sana. Ukishabatizwa kwanza unaendelea kufundishwa kuwa mtakatifu. Maana Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao.
Naam.
Vile vile utakatifu unawezekana. Kwa sababu gani? Umezaliwa mara ya pili, umefundishwa na Mungu kwa kuwa yuko duniani na mbinguni, unaweza ukaishi maisha matakatifu na mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo kinachokupaswa baada ya kubatizwa ni kulinda utakatifu na kukaa na Mungu pasipo mawaa. Asanteni sana.
Naam, mtazamaji wa Geita TV, na kufikia hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi cha Biblia na Maisha ya Mwanadamu. Leo tulikuwa tunaangazia kuhusiana na kuzaliwa mara ya pili. Wengine walifikiri labda pengine ni kurudi tumboni mwa mama yako na kuzaliwa upya, lakini tumeona ishara yake ni kubatizwa katika maji mengi na kumkaribia Mungu na kuwa mwanafunzi wake na kutangaza Injili ya Bwana kwa kupitia huo ubatizo. Tumejifunza mengi. Hadi kufika hapa nasema kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.